Pride.
Mama ameua watoto wake kwa kuwashindisha njaa na kuwaziba pumzi kwa nia ya kuwa mashujaa mbele ya Mungu baada ya kifo. Polisi wa Kenya Jumatano jioni walimkamata mchungaji mwenye utata aitwaye Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International kutoka Kilifi kuhusiana na vifo vya watoto hao wawili katika kijiji cha Shakahola. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP, mama huyo ni muumini katika kanisa la mchungaji Mackenzie ambaye yupo chini ya ulinzi wa polisi baada ya mahakama ya Malindi kuamuru kufukuliwa kwa miili ya watoto hao. Polisi walifanikiwa kumuokoa mtoto wa tatu ambaye alisimulia mateso aliyopitia ndugu zake wawili baada ya kushindishwa njaa kwa muda kabla ya mama yao kuwaziba pumzi hadi kufa. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.